Jumapili tarehe 10 mwezi wa 6 2018 ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Gor Mahia bonge la mechi, na habari nyingine nasema Mbenini wa Yanga atoa daa, na habari nyingine katika gazeti nasema Majaliwa atoa onyo umitashuta umiseta, habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema taasisi ya muziki kumtunza Mrema, habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema mbivu mbichi Yanga ni leo, habari kamili katika ukurasa wa 30. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya Mbwana Samatta akiwa anachezea timu Samatta ikikunguta timu Kiba magoli 4-2. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema penati Simba zaitisha Gor Mahia, yapania kuepuka matuta Nionzi manje leo. Juma asema nimeweza kusimamia Simba kama kaimu kocha mkuu kwenye michezo mingi migumu kama huu. Sioni tofauti, nitafanya kazi yangu na Mungu ndiye anayejua nini kitatokea baada ya dakika 90, alisema Masudi Rabo na Juma. Na habari nyingine katika gazeti nasema Gor Mahia kurudisha Yanga Kagame Cup. Na habari nyingine nasema Ronaldo awekwa sokoni ya Real Madrid. Baada ya kocha wake kuondoka, sasa naye ameamua sasa aweze kuondoka katika timu ya Real Madrid. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema mwisho wa tambo, Simba yaahidi mvua ya mashambulizi, yajiandaa kumaliza biashara mapema. Na habari nyingine nasema mkutano mkuu Yanga kufanyika leo, habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania Jumapili. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Majaliwa aonya mamluki michuano ya Umiseta. Majaliwa aonya mamluki michuano ya Umiseta. Na habari nyingine nasema kikosi cha Samatta chatoa kichapo kikali kwa Alikiba. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu Jumapili leo linapambwa na habari kubwa nasema hapatoshi Simba versus Gor Mahia vitani leo kuwania mkwanja wa SportPesa, tiketi ya kwenda Goodison Park kuivaa Everton. Habari kamili katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Zari bado aweweseka penzi la Diamond. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema mvumo wa radi waiangamiza timu Kiba. Yanga wapania mabadiliko leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumapili. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hii, gazeti Mwanaspoti likipamba na habari kubwa nasema Simba yaleta striker mpya ni Mkameruni, kila kitu fresh. Na habari nyingine nasema Singida yamzuia Kagere Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bale ni Man United, Neymar Madrid. Na habari nyingine nasema Simba mwendo mdundo. Na habari nyingine nasema Zahera kata mzizi ni Yanga au Manji. Haya, ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti hili nasema euro 307 milioni. Euro 307 milioni mkwanja wa kumvuta Neymar Junior Bernabeu. Ni kwa upande wa Madrid ambapo wanataka kumsajili Neymar, sasa wanatakiwa kutoa kitita cha euro milioni 307. Tetesi za mastaa majuu, eti Emily anataka kumpiga Bella gazeti. Hizo ni tetesi za mastaa majuu. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kizungumkuti Yanga kujitoa CECAFA. Na habari nyingine nasema Simba Gor Mahia fainali ya kibabe. Ni gazeti la Mwananchi Jumapili. Na gazeti jingine ni gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili wa Boban washtua Yanga. Kipa mahiri kuwasili leo, Mbenini atua da asaini Jangwani. Na kwa upande wa Simba wanasema tunalibeba, Shabalala Shiza Kichuya wafungulia. Na habari nyingine nasema Shishimbi asema Simba njooni mezani tuyajenge. Na habari nyingine nasema Kaheza atangaza hali ya hatari katika eneo la ushambuliaji, akitangaza hali ya hatari. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Sport Extra linapambwa na habari kubwa nasema Warriors mabingwa NBA. Na habari nyingine nasema saa mpya za marefa noma.
Ndio kukiwa na picha kubwa kabisa hapo ya saa za marefa kombe la dunia mwaka huu. Arsenal yatema 9 na Salah afunguka. Afunguka kitu gani? Basi ndio gazeti lako hili la Sport Extra uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti hili la Sport Extra ndio linahitimisha kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo kwa siku ya leo Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 6 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo na burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification na kila wakati tunapoweka habari mpya uweze kuipata. Asante.